Kuna show inapigwa on the same time, Tazara kuna show inapigwa on the same time, Uhasibu kuna show inapigwa. Ili wamekaa tu na taharuki, tumemove forward, tuko Kinondoni Moroko, tuko Magomeni Mataa. On the same time kuna shughuli nasema zitakuwa zinafanyika kama tuna mpango lazima, maana yake lazima tutakuwa tumejiseti kwamba kutakuwa kuna mtu wa kuchukua matukio wa kwetu lazima dunia itakuwa inajua, dunia itakuwa inajua, lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo sisi vinatuprotect. Lazima tutakuwa tunajua kwamba hawa watu watatuzimia internet, lazima. Kwa nini hatujui? Hatujui kwa sababu tunataka kukurupuka. Hatujui kwa sababu hatuna watu strategically. Watu wana madini, watu wana madini. Nuruvasi na madini, Sama na madini, Twa na madini, Dada Maria na madini, huyu Mange na madini, and they are all experienced. Wote mpo experienced. Tunafeli wapi? Mmekaa chini mmejiuliza. Tusijisifu tu kwamba ndio tumeiparalyze serikali. Tumejiparalyze kwa mambo ya kawaida ambayo hayaonekani. Serikali inaumia hata huko ndani hawaelewani, lakini sicho si ambacho tunakitaka. Sisi tunataka huku nje tu tuone huyu mtu kakimbia, tumeiparalyze sawa, lakini je, hatujawasaliti wenzetu waliokufa tarehe 29? Utasema hapana. Michezo hii tunaoifanya kila siku live hii inalumbana na huyu, huyu amekuja akafungua akapata followers, naye tayari mkubwa, anamtukana huyu, huyu anashindwa kujua kwamba watu tuna vipawa tofauti. Kwa nini usiheshimu kipawa cha mwenzako? Huko kote ni kukosa mipango. Tungekuwa na mipango, hata tungekuwa tumewekeana namna kiwango cha kuwa emotion kwamba bwana, sikia, utakuwa emotion up to this extent, usizidi hapa, kwa sababu tuko kwenye movement. Bwana sikiliza, itakuwa hivi na hivi, wakubwa wataheshimiwa na wapya wataheshimiwa. Nilikwambia Nurvazi, Tanzania saizi sio bikira tena. Ilikuwa bikira kabla tarehe 29, imeshamwaga damu, na kama tumeshamwaga damu, mtoto ana stage, anazaliwa, anakuwa, anakomaa, anaoa au anaolewa, anafanya maisha yake, anazeeka na anakufa. Kwenye kila hatua kuna strategy zake. Nikakutolea mfano, kama unafanya business, maanake kuna kitu kinaitwa, kama unafanya biashara ya uzalishaji, kuna kitu kinaitwa product life cycle. Kwenye product life cycle kuna hatua ziko karibu tano. Kuna ya kwanza ni development, kuna ya pili tumesema ni initial stage, kuna ya tatu ni growth, kuna ya nne ni maturity na kuna ya tano ni decline. Yaani unajua kabisa unaanzisha biashara leo, unajua kabisa hii biashara itakuja ife, unajua kabisa. Huwezi kuikimbia ukasema mimi sasa sitaki kujua kama kutakuwa kuna decline. Ipo. Sasa kwenye decline unafanya nini? Na kwenye decline kuna vitu gani? Kwenye development stage strategy utakazotumia ni tofauti na strategy za kwenye wakati growth. Kwenye growth utakutana na competitors kwa sababu biashara imesha rise, imekuwa kubwa na wale wengine waliokuwa hawajui wamesha cop. The same kwenye hii TikTok, kulikuwa kuna TikTok za kina Boke tu, tumefanya sana jitihada tangu mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 10 tumefanya sana jitihada. Haya mambo tunayoona yanatokea hapa katikati haya ya kuanza kila siku kusuluhisha migogoro, huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, ni kujua kwamba tumetoka kwenye development stage, tuko kwenye growth stage, na wengine waliokuwa hawajui TikTok na wenyewe wametokea. Sasa ni nini? Sio kosa, ni swala la kuja na mpango kwamba okay, wametokea wengine, sasa tunafanyaje? Kwa kukosa mpango, ndio maana saa hizi kuna live huku, kwingine kuna live kule, kwingine kuna live kule, yule kiburi, huyu mbabe, huyu mjeuri, wote watatu wana karakta tofauti, live zote. Hapana, wote tunapigania kitu kimoja. Rahisi yule wa kule kwenda kununuliwa kama tutakuwa tuna mpango, lakini tungekuwa tuna mpango tungejua mpaka how can we organize ourselves, how can we organize ourselves. Haya yote yanahitaji mpango chini. Sama nani Nuruvasi, niliongea sana na wewe na kwa kuonyesha kitu kinaniuma sana. Leo nilipanda kuna live na nikawaomba watu wakufikishie ujumbe wangu, mwambieni Nuruvazi kuna bwana mmoja analalamika sana, eza kamwambieni hata nasumbua sana, anahitaji kile kitu alichokuagiza mmekifanyia kazi. Mimi niko hapa chini, sipendi kupanda. Sisi wengine tumeshafanya sana hizi movement kuanzia mwezi wa tatu, so wakati mwingine tunaacha na watu wengine waendelee, sisi tunakaa hapa chini tunasikiliza. Hatuhitaji kufungua live, hatuhitaji kufanya nini, tumeshafanya, lakini bado tunabidi tuweze kufanya. Inaniuma ninapoona mimi nakuwa mshiriki wa kuwaua wenzangu tarehe 29. Inaniuma mimi ninapoona mimi nakuwa mshiriki kushiriki Loyola kuvunjwa taya, kukamatwa na inaniuma ninavyoona Sativa amevunjwa taya alafu mimi nimepoa. Inaniuma, maanake mimi ndo nimemvunja taya. Huyu jamaa amepanda hapa, mdogo wake ametekwa. Kama mimi nitapoa, maanake mimi ndo nimemteka. Inaniuma, sina tofauti na mtekaji, maanake nimeshirikiana naye indirectly. Na sisi tunaweza tukafanya, wasiotaka kuandamana wakaandamana indirectly. Na nini hatuwezi kufanya kama hatuna mpango. Ndio maana nimesema tukiwa tuna mpango, nguvu kubwa ya serikali iko kwenye institutions zake, Taasisi zake. Tukiweza kucheza na taasisi za serikali, and it possible, inawezekana, it possible, nimewaambia it possible. Shida ni kwamba reverse, try ku reverse kile unachofikiria kiwezekana, reverse, utakuja kunielewa ninachokwambia. Inawezekana naongea kwa password, hutonielewa. Try ku reverse, it's possible. Tukicheza na taasisi za serikali, serikali haitokuwa na nguvu, shilingi ita depreciate, ikidepreciate italeta inflation, ikileta inflation manunuzi yatapanda, manunuzi yakipanda purchasing power itakuwa kubwa zidi ya shilingi, exchange rate itakuwa kubwa zidi ya shilingi, importation itakuwa ngumu, exportation itakuwa mbaya sana, tutakuwa tumeiparalyze. Hiyo sasa unit inapigwa na mtu mmoja. Yaani hii unakabia kwenye kila kona, usisubiri kwenda kukabia Ikulu. Hii yani unakaba kwenye institution, tunakaba kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii tunakabaje? Nimesema Maria anatokea sijui Instagram, Mange anatokea sijui X, sijui Nuruvasi sijui anatokea sijui TikTok, sijui mwingine sijui anatokea sijui wapi wapi wapi. Kabia kote kote. Sasa sisi tunakuja tunakabia tu kwenye mtandao, kwenye social media.
Kuna nani Suleiman, kuna mpango unafanyika Ijumaa, ungekuja hii ingekuwa nzuri.
Hapana. Nimeambiwa, nimekaribishwa, lakini shida ambayo inanijia ni kwamba yani hata hizi mimi napanda kwa uchungu sana, sikupenda kupanda na kuongea muda wote, sikupenda. Nakuwa hapa chini nasikiliza, nakuwa kwenye live nyingine nimepanda. Kwa nini? Kwa sababu nataka nione vitu vinaenda. Fanyeni tu hiki. Kaeni, mimi nimemwambia Selemani, nyie mna uwezo mkubwa
Hii inabidi Ijumaa hii kitu ijadiliwe sana, hasa hizi ambazo tunaweza kuzimudu faster faster kama hivyo ulivyosema. Kila kitengo kiende kifanye kazi, kila kitengo kifanye kazi. Na kuhusu marumbano kweli kwenye live yamekuwa mengi.
kuwe na unity.
Sasa hivi kila
Na kwa nini ametokea? Na kwa nini yametokea? Yametokea kwa sababu tumekuwa, na kama tumekuwa, kwa nini malumbano yameweza kututoa kwenye reli? Hatukuwa na mpango. Tungekuwa na mpango, tungejua kwamba malumbano yakija atafanyaje. Sama kabla hajalaumiwa kwamba pengine anafanya hivi, tunamwambiaje? Na nimesema wakati wa kupanga hii mtakutana na vitu vigumu, kwa sababu wakati unapanga plani yoyote kuna mambo ya kujiambia mwenyewe ukweli. Mfano mimi napanga plani ya maisha, mfano
najitahidi, lakini mfano nilijitahidi kama wiki moja hivi imepita, ibidi nadhani sio ulikuwepo, niliwaita wote, nadhani tulifanya hilo la kusuluhisha, tukasema jamaa, kuanzia leo
ndio najua yote, najua na lilienda limeisha
nilijaribu kukifanya hicho kitu na kidogo ikapunguza hayo matatizo, lakini
kidogo, lakini nasema kwa, naelewa na nilikuwepo hadi mnafanya hivyo vyote, mimi nawafuatilia vizuri.
sasa hivi kilichojitokeza wamekuja na mbinu ingine, lakini sasa sisi ndo tunaucheza mpira wa UV kwa sababu tunashindwa kuumudu. Kwa mfano kama saizi wamekuja na mkakati, anakuja mtu anapanda juu hapo ambaye anajifanya kama ni mwenzetu, anaongea afu anaanza kucrash. Akisha crash, wale wa chini kwenye comment wanaanza mwacheni, muwe na demokrasi, mwache.
Alafu Sama
Sasa wanatutoa kwenye reli. Mimi nimeshawachunguza.
Sama, mi niwatie tu moyo na nisiwakatishe tamaa. Kuwa UV au kuwa nini, kama tungekuwa tuna mpango, hata mtu angekuja hapa kuleta hoja za kijinga pia tusingekuwa tunazitilia maana, tungekuwa tunajua sisi tuna move kwa sababu, kwa mfano nikwambie Sama, wewe kwa umaarufu ulionao upo TikTok unategemea usitukanwe, unategemea usisemwe vibaya. Nuruvasi, kwa umaarufu ulionao hapa unategemea usemwe vibaya?
Hiyo inajulikana. Acha hiyo tu.
Maana yake tukishakuwa na mpango,
Kuna akaunti kabisa, kuna akaunti zilizofunguliwa, hiyo haina tatizo. Kuna akaunti kabisa zimefunguliwa.
tungejua vyote tutaviataki vipi, tutavicounter attack. Kuna vitu vingine sio vya kujibu ili tuweze kuendelea, ila kwa sababu tumekosa mpango, unajikuta kwamba wakati mwingine tunakuwa emotion, mtu akinisema vibaya nachukia na nini. Mimi nafuatilia baadhi ya habari kwamba umeenda umempata
Mimi siku hizi siwajibu, siku hizi nimeshaacha kabisa, hata sijibu. Kama jana juzi kuna mdada anatukana, si unaona, mimi sijibu siku hizi. Siku hizi nakaa tu yani na adui yangu ni CCM. Mimi adui yangu saa hizi sio nini, adui yetu ni CCM. Lakini tusiyaongee sana hayo, tujadili ambayo ni ya kumuondoa huyu mtu. Sasa hivi mkakati uliopo mkubwa kabisa ni huu wa kujipanga magrupu, wanaoenda kwa nani hawa, watakaoenda Instagram hawa, watakaoenda kucomment ICC. Kwa mfano kama sasa hivi umeona hivi umevyokuja nayo, mimi nilikuwa sijui, ndio maana nimemtumia nani, Abiri amenitumia message akasema anayo message Nuruvasi kwamba Kumbe CCM wanatuma watu kwenda ICC kuhongahonga huko, umeona?
Mimi nakwambia sasa, mmoja aliyetumwa ni Kenyatta, na Kenyatta alifatwa na nani na watu wangapi najua, na wapi najua. Kulikuwa kuna kalamu nini, kalamu gani iliandaliwa najua, alifatiwa wapi najua, akapewa waraka, si unaelewa? Kwa sasa hivi vitu achaneni navyo.
Du.
Issue ni kwamba we can do it just with few resource. The only other resource to be many, it must be organized. So it's a matter of organizing, na hatuwezi kuorganize kwa maswala ya nini? Kwa maswala ya kupiga bla bla. Hii issue ni nzito, ndio maana mimi sikutaka, sipendi kupanda, niko hapa chini, lakini napambana kupanda hivi kwa sababu wakati mwingine naumia, unakuta moyo unanisokota, nakaa na huzuni. Hapana. Nani Nuruvazi, zingatia hiki na moyo wangu utapona. Hata nikifa mtakuwa mjanisaliti. Just a plan. Kama mtu implement is okay, lakini we need to have a plan. We need to have a plan. Na hiki kitu ndo kitawaumiza sana sana hawa watu, kwa sababu kwa kukosa plan.
Basi tuli nini, kwa sababu tuko wengi kuanzia hii sasa hivi tu, ile tumekuuliza ile akaunti ya ICC si wanayo wale ICC wale The Hague hawana akaunti wale ya kwenye nani X ya uwepa wana.
Mimi unasikia, mimi kuna watu ambao tayari nimesha watumia emails za kutosha na ninawadai majibu na wananijibu. People are very cooperative. Shida ni kwamba hatuja organize. Nataka nikwambie, wala kumtumia kule message Trump hakuhitaji nguvu kubwa kama hiyo tunaotumia. It's a matter of organizing tu. Kupigana na Goliath hakuhitaji kuwa na mwili mkubwa wala na mavazi ya kujikinga, kulihitaji akili tu. Mimi leo nakwambia kuwateka hawa watu inawezekana. Kuna nyie mnanikatalia, mimi nakwambia nisikilize mimi, kwa sababu mimi hujui nimeona nini na wewe sio wewe, sio wewe watu ndio nasema, ila ninachosema ninachokijua
Ah, mimi siwezi kukukatalia kwa sababu mimi nakwambia kukukatalia siwezi. Mimi si kwa sababu vitu hivyo si wenyewe ndio wataalamu.
mimi kitu kwamba kama naweza kumtendea Sama, Sama naye anaweza kunitendea kitu hicho hicho, haijalishi nina vifaru, nina silaha kontena zima, haijalishi. Kama ninaweza kwenda kumkamata Sama na Sama naye on the same time anaweza kunikamata, ndio maana inabidi niende na silaha. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hawa watu wanachokifanya hata sisi inawezekana, ila tu si tunashindiwa wapi? Hatuko organized. Na kwa nini hatuko organized? Sio kwa nini tunashindwa kitu kingine? Kwa sababu licha ya kutokuwa organized, hatuna silaha, wenyewe wana silaha. So tungekuwa organized, tungejua hata namna ya kudili na mtu mwenye silaha. Yaani mimi saa hizi nikisha kujua wewe silaha yako kubwa ni kisu, najua namna ya kudili na wewe, najua. Lakini kama najua silaha yako ni kisu alafu siko organized, yani nakwambia mpumbavu mwenye mipango ni heri kuliko mtu mwenye ma PhD alafu ana mipango. Atakushinda yule mpumbavu yule anayokota makopo, kama tu ana mpango na wewe atakushinda. Anaweza akakutia hata kwenye ile furushi na mkaondoka naye, kwa sababu yeye ana mpango, wewe ulimuona kama muokota makopo. So mimi niishie hapa, watu muendelee. Naombeni sana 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 sana, wivu wangu mkubwa, fanyeni hiki kitu. Hakitonisaidia mimi, lakini kitaisaidia kuikomboa Tanzania na kitasaidia hizi movement. Lakini pia hata nikifa kesho na wenzangu waliokufa, mtakuwa mmetutendea haki. Kwa mimi wekeni
Mbona unaomba sana hiyo kitu, kuna nini? Usiombe.
plan. Nataka bila plan hatuwezi kwenda, bila plan hatuwezi kwenda.
Eh?
Yaani bila plani tutaongea hapa, tutatoka, tutaenda huko kwenye live zingine, tutaongea kingine. Kesho nitabishana na Sama, kesho nitakuwa na chuki. Yaani tutaanza kutafuta ukubwa bila plan.
Ah, madhali umeshakuja na wewe ni mtaalamu wa mikakati, wala usiongee kama hivi tufanye, njoo tu wewe, njoo hapa fanya mikakati tu hapa hapa tu, kama ni watu watajichagua hapa hapa tu, wapo wako wengi nyumbani huko, wapo watu kibao, kinawezekana. Kwa mfano inawekwa sasa kitengo cha watu wa kwenda kucomment kwa Trump, kitengo cha watu kwenda tunamchagua mtu bana, wewe dili na kitengo cha kwenda kucomment kwa Trump, wewe nyie di, eh?
Na hicho kitu Sama, hicho kitu Sama, hicho kitu Sama, andikeni chini, hata document haizidi hata kurasa 5 haizidi. Andikeni chini Mtakuwa mnairekebisha siku hadi siku, ndiko tutapata matokeo. Kwa kukosa hii plani, ndio maana kuna mwingine anakuja.
Sasa wewe si ndo mtaalam sasa, usijitoe sasa na wewe kwa kauli tu unayoongea unaonekana upo tangu kipindi cha Nkobe kile. Unaonekana upo na sisi tangu
Mimi sasa mimi niko na kina Nkobe na kina Boke. Boke mimi ndo nilimwambia Boke, acha kupokea transaction, it will cost you. Kaniambia hapana, usiniuzie uoga. Transaction zinasoma kwenye minara. Ikisoma minara tayari unawapunguza.
basi hiyo yani
Yani kuna vitu vingi nashindwa kuelewa kwa nini watu wenye akili na washuhudia wanafanya. Kuna vitu vingi. Hata nilivyomuona Humphrey Polepole anafanya live stream nilisema mama yangu kwisha habari. Hata Abili nilivyoona tukaposti picha nikajua hii italeta shida mno. Kuposti ulipo unapiga video call. Yani kuna watu wana maarifa tofauti. Hicho kitu ndio tukiheshimu kuanzia hapo. Tukianzia hapo tutajua Sama kuna kitu ana
Ye alivyofanya nini mistake ile alivyotoa akaunti ya alivyosema yeye ndio yule. Umeona hiyo kweli hiyo, hata mimi niliona ile.
na watu Sama wasiwaambie si UVCCM ni mimi ni mwana CCM sasa. Mimi ni mwana CCM. Nina kadi za CCM lakini wale wanachama watiifu kwamba haulipii michango hufanyi nini, lakini kadi ile ninayo sijawahi kuirudishaga. Nisha jijoin wakati tangu bado niko mtoto mdogo. Sijui unaelewa sijui. Kwa kuwa hilo sio tatizo, kuna watu wanaumizwa na mambo ya ndani, huwezi kuja ukahaidi. Sijui unaelewa sio? Wala sio kitu cha kuzua maki. Swala ni kwamba tunaenda kukomboa taifa, sio swala la chama, wala sio swala la mtu kudili na mtu. Swala ni kudili na mikakati iliyopo, na mikakati ndio itatuambia tunaenda wapi, tunatoka wapi, tumefeli wapi, key performance indicator tunapima nini. Mimi nikikwambia Sama au Nuluvazi, niambie tunapimaje mafanikio au tunayaongea tu? Tunapimaje kwamba tumekosea au tunaongea tu? Tunapimaje kwamba kesho tunaamka na nini au tunaenda kulala tunaamka? Na nyie mpo prominent. Yani ninachosema nyie sio maana yake sisi tumejitoa, lakini nasema nyie at least nyie sio viongozi. Na tulisema tunataka leader pia mkakataa, haina shida, lakini at least nyie mna lead mijadala. At least Sama akikaa sehemu watu wanapanda, at least Nuluvazi akifungua sehemu watu wanapanda. Mimi Nuluvazi la kutafuta tangu mchana huko na yule shemeji si nani yule mnataniana hivyo, sawa, najua mlikuwa mna relax, lakini tupo humu tunazunguka tunafuatilia haya mambo, wala sijui mtu asiwaambie sijui eti kwamba hapana.
Basi hebu nani Suleiman, mimi nahisi tufanye mikakati sasa, maanake wewe ni mtaalam.
Fanyeni mikakati na hiki kitu ndio nilichopanda hapa kwa kukumbusha. Sio mimi lazima nihusike kwa sababu maybe we cannot trust each other, lakini at least nyie mnaofahamiana, nyie mnaofahamiana.
Mi napenda uhusike, mi napenda ukihusika baadaye tukisha napenda uhusike. Watu wakishapewa vitengo unaweza ukakaa pembeni vikishachukuliwa vitengo, maana ukiwepo wewe inakuwa nzuri.
Kumekuwa na concern kwamba aidha ukiongea point utapata nafasi. Hapana, sio hivyo. Si tulishapambana sana huko tarehe 29. Sisi ni kama ingekuwa wagombania uhuru, sisi ni wakina mzee Warioba, tumekaa tu pembeni, lakini pale tunapoona mambo
Moi 29, Moi 29 nimeongea mimi mpaka sauti ilikuwa inanikwama, nimepiga sana kelele.
tunahitaji kuona matokeo.
Moi 29 nilipiga kelele sana.
Sasa kama tunahitaji kuona matokeo, please, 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 please.
Kwa kuwa nchi bado haijapata uhuru bado, ina maana kwamba kaka Suleiman bado tunakuhitaji sana, hata kwenye mijadala yetu tunahitaji uje ili uweze kutoa hiyo mikakati.
Mimi sijasema nitakuja, sijasema nitaondoka, nitakuja, lakini napenda sana kuangalia kile ambacho mnafanya, kuona kinafanikiwa.
Watu kwenye comment wanasema huyu ndio Captain Tesha. Watu wa mkawii Captain.
Sawa, mimi nadhani nishuke, niwapishe na wengine waendelee.
Basi mimi kitu ambacho cha muhimu nimeelewa mikakati yako na hii itabidi tuifanye ambayo nitaimudu mimi.
Na hiyo nimetoa mfano, nasema hiyo nimetoa mfano, sio really blueprint, ila tukikaa, mkikaa ndio mtatengeneza blueprint.
Mingine inawezekana.
Hii nimetoa mfano, hata mtu akiikopi hii, hata mtu akiikopi hiyo.
Kwa mfano kama hii nasema hivi, mingine inawezekana. Kwa mfano kama hii ya kumweka labda leader bana, wewe dili na kama tuna kitengo cha comment kwenye mapeji yale ya nini, dili nayo yeye anakuwa anatuletea taarifa bana, yeye kweli nimeenda kule wamecomment, zimekomentiwa ngapi, 7,000 hivyo. Hiyo nimeinyaka hiyo, yani tunamchagua kabisa bana, wewe ni kiongozi upande wa comment. Kwa hiyo live zote tembea, sisitiza comment. Wewe hapa, wewe Wewe tunakuweka kwenye kitengo hiki na wewe hiki, yaani at least vile ambavyo tunavimudu kama vitatu vinne hivi vinawezekana. Hapo sasa tuje tusubiri hivyo vikubwa, maana hivi vingine vya mikakati kama hivyo vya kwenye mageti manini hivyo kidogo vinahitaji utaalamu, vinahitaji uangalifu sana, nahitaji mtu wa kuwaongoza ambaye ni mtaalamu kama wewe ambaye unazijua taratibu. Ndio maana nikasema zingine inabidi uwepo. Na hiyo Ijumaa kama watakuja wote hao kweli wakina Maria, inawezekana ikawa vizuri tukawa na timu kubwa, lakini saizi hapa tutafanya kwa sababu wapo na baadhi wakina Nuruvazi wapo hao wakina nani dada the Queen hapo hapo wanashinda sana kwenye mitandao. Tunaweza tukafanya, au nyewe mnasemaje hapo jamani? The Queen
Ya, ni kweli kabisa. Sawa sawa. Mi naunga mkono hoja.
Ameongea point sana sana sana.
Ameongea point sana kwa kweli. Yaani kwa kweli kama kweli tutaenda na hii mikakati ambayo ameisema hapa, mi na hakika 100% tutafanikiwa. Tutafanikisha hili jambo.
Maana kuna mengine ni mepesi hata tunaweza tukamudu hata sisi, yale ambayo yanahitaji usimamizi na utaalamu tunamshirikisha.
Yeah. Ya, na nafikiri pia kitu ambacho nimekisoma hapa, huyu atakuwa ni mtu fulani hivi. Kwa hiyo kukaa pia kwenye online kama hivi kudiscuss vitu kama hivi, nafikiri anasaidia, lakini hataki kukaa sana, yani ana sababu, zipo sababu za kufanya hivyo. Nafikiri inabidi pia tumuelewe tu.
Ndiyo, na mimi nimechunguza, maanake ana maintelijensia yale, yani utazani yeye ndo alikuwa anaendesha ile ndege ya kwenda kumnyofoa Maduro.
Yes. Yani ana mikakati ya kiintelijensia, ana mikakati kabisa ile ya kimafia kabisa ile, yani ya kufanya operation maalum.
Kama hii ya kuwapitia pitia wakina Mliro hii anaiweza.
Yeah. Kwa hiyo mi nafikiri ndo hivyo, yaani kuanzia sasa tusikubali kabisa kurudi nyuma, twende mbele kwa sababu tushapata mwangaza kama hivyo, yaani kila siku.
Tumeshasikia kwa mfano kama haya kitengo kwenda kuweka kucomment ya ICC na kitengo cha kwenda kucomment kwa Trump, tunaweza tukawagawa watu wawili tukawapa vitengo. Hayo si yanawezekana hata sisi hayatushindi. Alafu tutaangalia na mambo mengine, alafu kuna mwingine atasimamia kitengo cha mamluki, kitengo cha mamluki. Yani mtu ukimuona tu tena kama yule nani anafaa hicho kitengo, yule social kile kitengo, yule social anafaa kile kitengo.
Ah, social.
Yani mtu akipanda tu kwenye live mamluki, yani yeye awe doria mtandaoni kwenye live zetu, na tumpe ruksa kabisa kwa mamodereta wote. Akifika tu sehemu akikuta mtu anachangia nini, anaona wakiona tu mtu kapotea kama jini, jua social kapita. Umeona hivyo, apigwe moderator sehemu zote, yule anaiweza ile. Maana kuna watu saizi wameanzisha kampeni, wanapanda juu, ni wa kwetu kabisa.
Sawa.
Aidha amepewa hela au kafanya nini, anaenda kutengeneza ugomvi juu juu ya live, alafu wanakuja wengine wanakaa kwenye comment, mmoja anaanzisha ugomvi wa kwenye comment wako kama wanne, sisi wa juu sasa tukisema bana huyo nini atolewe. Wewe kwa mfano kama leo mlivyomshtukia jamaa kule atolewe, yanakuja kama manane tisa kwenye comment, demokrasi jamaa, mwachieni bana, siamalizie, mbona mnafanya hivi?
Yeah, ndo hao hao wote wamekuja pamoja,
Mwachieni, mwachieni. Naona sasa ile mwachieni mrudie nini, nyie mnaanza dakika zinakwenda, tunatoka kwenye ile topic tuliyokuwa tunaongea.
tunatoka kwenye line ya.
Ndio mkakati wao, ndio mkakati wao, ili mradi yani washinde vitu. Sasa mimi nimeiona sana hiyo kitu, nimeiona sana.
Alafu kaka Sama, kuna kitu kingine pia hapa nimeona hapo chini kama vile mtu yule anaitwa ITV Kenya, sijui sasa, sijui hivi yule anakuwaga ni Mkenya eh?
Alafu yule ni rafiki yetu hapa sana, yupo.
Kwa sababu mimi nilikuwa naomba watu kama wao tuwatangazie, tuwape hizi information kwamba tunaomba Kenya watusaidie Kuongea na huyu rais wao mstaafu, sijui ni rais mstaafu ambaye anahongwa Tanzania na viongozi wa Tanzania kwenda ICC kwa ajili ya kwenda kuwaombea sijui msamaha, sijui kitu gani.
Sisi haina haja ya kwenda kuambiwa. Sisi tunaipeleka tu kwa Makenya, si yako freedom yana free ya kuongea.
Ndio, ndio,
Wakenya tukiwaambia kwamba Uhuru Kenyatta anaongwa, ya atasambaza huko, yeye mwenyewe ataona aibu.
na watamkomesha, watamnyoosha.
Umenielewa? Tutamwambia yupo, nadhani alikuwepo, nimemuona, sijamuona.
Hata mi nimemuona hapa sasa hivi, ndio maana nikakumbuka hiyo.
Alikuwa kipindi mi nafungua fungua live alikuwa anapanda sana. Mi naona mkakati huu uko vizuri, mnaweza mkaomba wengine kuchangia, mkapanda ili mchangie. Nimewaona kina Barikisi mmejificha chini tu huko, mnaweza mka request hapo, mweke tuweke ili mikakati ipo ipangwe. Nuruvazi, naona umezima maiki muda mrefu, muweke mikakati ipangwe. Wekeni request hapo ambao mnataka mchangie hiyo mada.
Kaka Marcus huyo pia hapo ameshapanda, kama atakuwa alikuwa anasikiliza labda kitambo. Kuna wengine hapo wamepanda, kama kuna yote ambaye alisikiliza, basi tunaweza tukaendelea nao wakati tukiwa tunasubiri wengine nao wapande.
Ameshakuja Kenya TV kaja hapo, nimemuona amecomment.
Ya, nimemuona na, kaka Sama huyo, please umpandishe.
Hebu mwangalie kama yupo hapo, mpandishe.
Ngoja nimcheki.
Karibuni hapo juu jamani. Wakina One Love kule, wakina One Love kule si, wakina One Love kule si wapo.
Yupo kaka Sama hujanipa
Mwambie hata mmoja wakina One Love aunganishe ili
Kaka Sama hujanipa access ya kupandisha watu hapa naona, kwa sababu sioni ni, unajua ili niweze kupandisha mtu ni mpaka nipate zile room ambazo ziko empty, alafu nikiclick one room ndo nakuwa naona list ya watu ambao wanakuwa tuko hapa na wanao request.
Mbona mimi nimekuwekea zote nani?
Ngoja nijaribu tena kwa sababu sioni kabisa list ya wanao request chini.
Mbona hapa pameandika manage guest and more? Nimekuwekea
Inabidi hii screen yako hii inipe nafasi nipate kama kachumba ambako kako wazi ndo wako naweza kuingizia watu.
basi, lakini nimekuruhusu kila kitu hapo saizi kasoro Marcus,
Ngoja nijaribu tena.
lakini nimeshamuona.
Ah, okay, ah, safi sana. Umempandisha eh? Okay. Sawa.
Huyu hapo unaweza ukamwambia nyie wengine subirini, alafu nitawashusha nitawapandisha na nyie mnaona tu.
Okay. Kakangu ITV Kenya, tulikuwa tunaomba ufungue maiki yako, tunakukaribisha sana. Baada ya muda mrefu sana tumekuwa tumepoteana, lakini karibu tena. Kaka Sama sasa hivi kama hivi anaweza kufungua live. Tunaomba ufungue maiki please. ITV Kenya.
Yeah. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, amen, asifiwe sana ndugu zangu. Tuko pamoja kila siku, ni huwa niko japokuwa niko chini ya maji, wanasikiza tu.
Okay, sawa sana.
Huwa niko kila siku kwa live zote mimi huwa niko.
Safi sana. Tunapenda mchango wako na tunasema asante. Kuna hizi taarifa ambazo tumezipata leo kwamba yule rais wenu mstaafu sijui yule anaitwa Kenyatta nafikiri, Uhuru Kenyatta ya
Uhuru Kenyatta.
Ndio.
yeye anatumika na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kuwaombea kule ICC ili waweze kusamehewa au kupoteza hii kesi yetu ambayo sisi tumeipeleka kule. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ndugu zetu wa Kenya mtusaidie huyu Kenyatta kuongea naye Uhuru Kenyatta kwamba sisi hatutaki hizo mambo zake anafanya za kipumbavu. Anachukua pesa nyingi sana Tanzania kwa ajili tu ya kwenda huko kwenda kuwaombea eti kwa sababu amemtumia yeye, kwa sababu yeye ana hiyo experience kidogo, alishawahi kupelekwa huko. Kwa hiyo kakaangu, tunakupa hizi taarifa, tunaomba kama kuna uwezekano unaweza ukazisambaza sehemu muhimu kwa watu ambao unawafahamu na wenyewe wakasambaza ili huyu Kenyatta, Uhuru Kenyatta habari imfikie. Asante sana na nakukaribisha uweze kuongea chochote.
Oh, hizo habari pia nimeweza kuzisikia kupitia live zenu na wajua, baada ya kustaafu Uhuru aliweza kupewa jukumu la kuleta amani Afrika, na katika hayo maneno mnayosema kuna uwezekano akawa ni ya ukweli. Lakini sidhani kama upande yeye atasimamia sana, maana tunavyomjua Uhuru Kenyatta ni mtu mwenye kusimamia haki, na sisi kama vijana wa Kenya tutajaribu kuweza tumpate tumuongeleshe, na tutatafuta link kwa sababu baadhi yetu tulikuwa katika chama chake cha Jubilee. Kwa hivyo tutatafuta njia, tuko na njia ya kumtafuta na ujumbe utafika vile mnavyohitaji.
Asante sana, tunashukuru. Na hizi habari tumekupa ni za kuaminika, yaani sio kwamba tumezitunga au tunamsingizia. Hizi ni habari za kuaminika, wamemtumia yeye na tumepata taarifa kule ICC wenyewe pia wameshajibu kwamba kuna watu ambao walitumwa kule kwa ajili ya kwenda kama vile kutaka kuipotezea hii kesi au kuiombea msamaha au kusawazisha. Kwa hiyo tunaomba kama kweli huyu Rais Uhuru Kenyatta ni rais ambaye ni mstaafu, lakini ni kiongozi ambaye anasimamia masuala ya haki hapa nchini kwetu. Sisi tumepata shida sana na watu wengi sana wamekufa na hatujapata haki yetu. Kwa hiyo hatuhitaji amani kama haki haitatendeka. Kwa hiyo tunaomba kabisa hata akiweka mihadhara yake mumsimamie. Yaani mtu mmoja hata atoke liulizwe hilo swali hata hadharani kwamba kwa nini anafanya hivyo, kwamba yeye ameona kwamba je, viongozi hawa wa Tanzania wamefanya haki kwa wananchi wake ambayo yeye anataka kuitetea, ni kitu gani ambacho anakitetea yeye akiwa kama mtetea haki? Damu imemwagika nyingi sana kwenye nchi yetu hapa. Sisi wenyewe kama Watanzania hatusamehi, yaani ni wachache ambao wanasamehe ni wafaidika na labda hawajafiwa, lakini mi nataka nikuhakikishie kwamba sijafiwa na ndugu yangu yoyote, lakini kwa njia hiyo ndugu zangu kweli wamekufa, lakini sio kwa njia hiyo, lakini si waliofariki wote ni ndugu zangu mimi, kwa sababu ni Watanzania wenzangu na wote nawahesabu kama ni damu yangu. Kwa hiyo ninaamini kabisa unaona kama wewe hapo uko hapa kaka, ITV Kenya, wewe uko hapa na ni ndugu yetu na ni mwenzetu, umeguswa na lile ambalo limetendeka kwenye nchi yetu, watu kuuawa kinyama, watu kuteseka kinyama, watu mpaka leo hii nchini bado watu tunaendelea kuteswa, tunajificha, tunaishi maisha ya kujificha ficha kama fukufuku, tuko tu maporini, tuko tu masehemu yasiyoeleweka, maisha ni magumu, kila siku kutekwa, kila siku kubakwa, kuuawa.
Ndio.
Yaani hiyo ndio hali ambayo halisi iliyopo hapa Tanzania. Kwa hiyo kaka, nyinyi wenyewe ndugu zetu wa Kenya, sorry, mmeona na mnaguswa na mmeona jinsi ambavyo hii nchi inapitia yote, na ndio maana mimi naamini Wakenya wote wako pamoja na sisi kwa ajili hiyo, wametuonea huruma sana na wameguswa kwa yaliyofanyika. Kwa hiyo tunamuomba huyu mheshimiwa mstaafu, kama ni kweli anasimamia haki, basi ajue kwamba hapa Tanzania hakuna haki yoyote iliyotendeka, na tunaomba asitetee hiyo haki ambayo anaitetea, haipo.
Ni sawa, ujumbe utafika kwa sababu tuko na njia za kumpata. Yeye ni mtu si mgumu kumpata kwa sababu ni mstaafu tayari na ni mtu mwenye ako na chama chake, na kupitia kile chama chake, kwa sababu anataka uongozi huo, hiyo miaka inayokuja anataka kuweka watu wake. Amechagua rais mwenye anataka aweze kumuondoa the current huyu rais mwenye yuko saizi. Kwa hivyo nadhani upande huu anaweza kusikiza. Sisi wa Kenya kusema la ukweli, sisi hatujui wale waliokule juu, lakini sisi wa huku chini, wananchi wa kawaida, sisi kama mimi binafsi ni mtu mwenye ni mwanaharakati na ni mtu ambaye ninapenda kusimamia haki katika yale yote yenye yalitendeka Tanzania. Hakuna hata moja lenye tulikubaliana nalo katika posti zangu na katika hizo peji zenye ziko peji zote, ukienda utapata comments zangu pale. Umeona hata hili jambo lenye fanyika juzi na au jana la mambo na Trump alivyoenda kumtoa yule rais wa Venezuela, pia tulienda katika zile pages tuna comment pale tukiwaambia come to Tanzania, njoo muondoe huyu mama ameua halaiki ya Watanzania na tuko na articles pia, wote tunaandika mambo mengi. Kuna pages zetu kupitia Facebook pia. Hata nadhani leo pia niliandika nikilinganisha rais wa Venezuela na rais wa Tanzania kulingana ni vile walivyo wanavyotawala nchi zao, na lile jambo lilomtokea yule, tukasema kuwa tukalinganisha, tukasema kuwa linafaa litendeke Tanzania. Katika mahojiano yule rais alikuwa akijigamba akisema kuwa Waamerika wanataka kuchukua mafuta ya Venezuela na nini vitu kama hizo na nikalinganisha na statement za maneno ambayo Rais Samia Suluhu alikuwa akiongea kuwa nchi za nje ziko na zinataka rasilimali ya Tanzania, na maneno kama hayo mara nyingi wanatumika na hawa viongozi madikteta ili kuficha ukweli uliopo. Na ni kweli kama mnaogopa kuwa Amerika wanaweza kuja kuingia Tanzania ama katika nchi zenu wachukue rasilimali zenu, kwa nini mnaua? Kwa nini hamtendi haki wananchi wenu? Kwa nini mnafanya mambo kinyume na katiba, kinyume na sheria za nchi na kugandamiza haki ya mwananchi? Kwa hivyo sisi kama Wakenya, sisi huwa hatuogopi, huwa tunasema ukweli kwa sababu tunasimamia haki. Kwa hivyo kulingana na hayo maneno yenye umeniambia na umethibitisha kuwa ni ukweli, sisi upande, mimi binafsi upande mwingine nitafuatilia na nitaweza kufikisha huo ujumbe pale mahali stahiki, yani inapostahiki. Kwa hivyo tuko pamoja ndugu zangu. Mimi nafuatilia live zenu, niko na nyinyi bega kwa bega kwa kila hatua. Tuko pamoja, wala msio na wasiwasi kabisa.
Asante sana kaka, tunashukuru sana jamani, naombeni tumfollow huyo kaka ITV Kenya. Kwa wale ambao mtakuwa mjamfollow ni ndugu yetu kaka Marcus. Nimeona umeingia hapa na wakaka wengine tulikuwa tuko, nafikiri utakuwa labda umesikia, kuna kaka anaitwa Suleiman ametoka hapa kuongea na sisi na kutupa mikakati thabiti kabisa. Kaka Marcus upo? Naomba kuconfirm uwepo wako kaka Marcus.
Yes, nipo dakika.
Okay. So ni kwamba tu nafikiri labda kama sijui ulikuwa upo chini hapo, kuna kaka yetu mwingine alikuwa anaitwa Suleiman, watu walimpa jina hapo chini Captain Suleiman, alituletea mikakati thabiti kabisa ambavyo ni jinsi gani sisi tunaweza tukafanikisha na kuweza kulitoa hili liboko haramu huko. Kwa hiyo naomba kama umesikia chochote, labda unaweza ukachangia mada kwamba ni kweli sisi mimi binafsi nimeunga hoja na kina kaka Nuruvazi, kaka Sama wote wamekubaliana naye na tunaanza sasa kufanya hiyo mikakati yetu. Tutaanzia kwanza huku kwenye TikTok kabla hajaja. Tumeomba pia awepo siku ya Ijumaa ili aweze kutuelezea vizuri hii mikakati, watu wote wakiwepo pale wasikie. Kwa hiyo tumemwomba kama atapata nafasi hiyo aweze kuja pale ili aweze kuongea hii mikakati mbele ya watu wote, lakini baadhi hapa tumeshasikia tayari, kaka Nuruwazi, kaka Sama na wengine wote tumeshasikia hiyo mikakati ni mizuri sana, na na hakika kupitia hiyo kama kweli tutafanikisha basi tutafanikiwa. Kaka Nuruvazi hapa aliongea kitu muhimu sana kwamba sisi tunachokihitaji katika nchi yetu ni umoja mpaka sasa hivi, yaani umoja wetu ndio nguvu yetu, na nimeona huyu kaka Suleimani hata alichokuja kukiongea hapa pia ameongelea hivyo hivyo kwamba ushirikiano, uaminifu, ili kuweza kupanga hizo strategies na hivyo kama ni magrupu na kuweza kufanya mipango yetu tunafanya nini. Kwa hiyo kaka Marcus, naomba nikuachie maiki uendelee kuchangia.
Samahani, kabla Marcus kuongea, nilikuwa nataka niongee mambo mawili matatu kabla nishuke, kwa sababu kesho ni kazi.
Aha,
Kuna mtu aliuliza kuhusu Uhuru Kenyatta kama ako na page Insta. Uhuru Kenyatta alifunga peji zake zote wakati wa uongozi wake.
okay.
Majenzi walikuwa wakimvamia sana na walikuwa wakimtusi. Yeye ni mtu hapendi maneno, hapendi matusi na nini, so alifunga peji zake. Sidhani zile peji zenye ziko, sidhani kama ni peji zake, lakini kuna njia ambayo tutatumia sisi tuweze kumfikia na kufikisha ujumbe unaostahili. Kwa hivyo tuko pamoja kwa kila njia. Shukran, usiku mwema.
Aha, asante basi, tunashukuru sana kaka. Sisi tunachokitaka ni kwamba tu ujumbe aupate umfikie na ajue kwamba sisi hapa kama citizens wa Tanzania, yani wananchi wa Tanzania tumeshapata taarifa hizo. Kwa hiyo tunaomba tu hizo taarifa zimfikie. Asante sana.
Ya, hizo taarifa afikishiwe, lakini TV Kenya inaonekana kama ni mtu wako vile. Eh?
Nani huyo Uhuru?
Uhuru Kenyatta anaonekana kama
Okay, mimi ni mwanasiasa vile vile wa Kenya na nilisimama kipindi cha kura zilizopita na nilisimama na chama chake. Kwa hivyo niko na njia naweza kufikisha ujumbe.
Sasa mimi nina ombi lakini sio lako, la sisi tulioko kwenye live. Kwa mtu ambaye ana picha yake, hebu postini kwenye mapeji yenu.
Ndio.
Mtu mwenye picha ya Uhuru Kenyatta, postini kwenye peji zenu, muandike kabisa na yale maelezo aliyosema Suleiman, sababu Suleiman anakwambia kabisa ana uhakika, ana kila kitu chake na alivyofanya na kikao na nini. Kwa hiyo tuko 400 hapa,
Nadhani labda kama kuna mtu alirekodi conversation na Suleiman, labda akipost, mtu yote aposti ndo tuweze kusikiza, maana wakati akiongea mimi sikuwepo, nilifanya tu kuingia saizi kwenye live. Kwa hivyo ni vizuri kama ingekuwa kama
taangalia kama kuna mtu alirekodi nani yake tuta nini, lakini nye watu mwingine wenye picha yake wekeni huko ili watu washtuke, kwa sababu kule ICC wame nani wamempangua kule.
eh, nita, kwa sababu nikipata
Kwa hiyo mpostini ili jaribuni kumposti, mwambie bana Uhuru Kenyatta, hebu acha kabisa mambo yetu, usituingilie. Wekeni vitu kama hivyo, sababu msimemuona Suleiman amekwambia, anasema hii kitu ni mimi nini, lakini ni kila kitu, na aliomba kupanda.
ni sawa, ni sawa, wacha tutapata.
Aliposikia tunaongelea akasema yeye anazo hizo taarifa za kule. Kwa hiyo mwende mkaposti huko kwenye
Kuna uwezekano, upo uwezekano sababu Uhuru Kenyatta amechukua ni miongoni wa watu wa kuweka amani Afrika. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa, lakini tutasikiza tu maongezi ya Suleiman alafu tutafuatilia inshallah.
kuna uwezekano labda alienda kwa ajili ya kusuluhisha hizo amani anazozifanya
Usiku mwema kaka Sama, tuko pamoja. Ndio,
Hiyo kwa hiyo labda okay, haina tatizo nani, siku ingine tena tukiwa na jambo letu tutakukaribisha.
asanteni, asanteni ndugu zangu. Kesho nipo, kesho nipo mapema, kesho inshallah, kesho nitakuwa mapema inshallah. Alafu kama kuna taarifa yote nitawapatia kesho inshallah.
Okay, haina tatizo,
Usiku mwema,
hamna tabu, asante. Kuna nani mwingine hapa hajaongea?
asante.
One nani sijui. Okay, nani nitakushusha.
People, one people.
One people, karibu.
Asante. Mimi kwanza nilikuwa nataka kuzungumzia habari ya nani ya Uhuru Kenyatta na jinsi nilivyomsikia Suleiman. Najaribu kuunganisha dot kwamba unakumbuka Kikwete tulivyopata ili janga hili, alishuka akaenda kuonana na Uhuru Kenyatta kule. Alafu tujue kabisa kwamba Kikwete ni mtu mmojawapo katika watu ambao tunawatuhumu vibaya sana katika ili sakata lote linaloendelea nyumbani, kuanzia ufisadi unini unani, kila kitu, jinsi na kuendesha nchi kwenye kile chama cha nini CCM mtandao na nini, kila kitu. Kwa hiyo uwezekano upo uwezekano, hatuna uhakika 100%, lakini kwamba ukilinganisha hivyo vitu unaweza ukapata na picha. Alafu tukumbuke kwamba hii iliyotokea hapa, yani sisi kila kitu kinachotokea kwetu sisi ni chachu, kama wale nani wakina Muliro wanasema wachochezi, yani inachochea sisi, inatuchochea sisi wapigania haki, yani kupata huru, yani moyo wa kupigania haki yetu pale Tanzania. Yani kila kinachotokea, kila tukisikia hivyo, maanake kwamba ile nguvu inabidi tuendelee kuikusanya iwe kubwa zaidi, kwa sababu tunajua kabisa sisi tunapigana na watu ambao wana fedha ujue. Alafu cha pili kwamba wanapotoa sijui hizo hongo sijui nini, hakuna hata mtu mmoja anatoa hongo kwenye mfuko wake. Ni kodi za wale tunaozungumza kila siku, wakina mama wanabeba mabeseni, wakina mama watu wanauzamiwa, watu wanaotembeza vitu mtaani na nini, kila kitu wanakamata, wakina mama ntilie. Zile pesa zinakusanywa nyingi za watu ambao hawana kitu, wanadhulumiwa katika ile nchi, alafu zile hela zinachukuliwa zinaenda kupewa watu hongo. Kwa hiyo hii kitu izidi kutupa uchungu mama zetu sisi tuliokuwa ambao tuna unafuu wa maisha, Tuwafikirie wale wakina mama, mama zetu, ndugu zetu, shangazi zetu wanaobeba vitu kutwa na mtu anatembea mpaka unamwonea huruma. Wakati mwingine mtu unakuwa uko Bongo unafikiri kama umpe kila mtu umpe hela mkononi, kumbe hela tunazo kwenye migodi, tunazo kwenye migodi ya gold, tunazo kwenye migodi ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo hii kitu iendelee tu sisi kutupa chachu ya kupigania haki yetu mpaka tuje kuipata. Hiyo moja nataka kuzungumza. Alafu kitu kingine cha pili nilikuwa nataka kuzungumzia, bwana nani alizungumza, alisema vizuri. Mimi nilipenda sana mikakati yake kwa sababu hiyo mikakati yake itatufanya hata sisi tunaonekana wale wako Ulaya. Mimi nipo Ulaya. Manake lazima watu wajue kabisa mimi nipo Ulaya na napigania haki ya ndugu zetu kule, kwa sababu sisi hata tukiwa huko, manake kule sisi damu yetu ndio ipo huko, vitovu vyetu melala kule, mama zetu, ndugu zetu, watu wote yani wako huko. Unajikuta wewe uko huko peke yako tu, na ukipata nafasi unataka kwenda nyumbani. Nyumbani sasa hivi hakuendeki, kwa sababu tukifika tunanyakwa. Umeona yule mtu alokamatwa yule ambaye ni Muamerika. Kwa hiyo sisi ni lazima tuwe na nafasi, na nafasi hii nafikiri itatusaidia katika mikakati ili tuwe wamoja zaidi. Sisi, mimi nazungumza sisi watu wa Europe, tukae tujipange kusaidia.